Bunge power. Bunge power. Sifuna eh? Sifuna. Kwa majina naitwa Jose Maloba na mimi ni mwanachama wa ODM. Kuanzia zamani 2007 nimekuwa mwanachama wa ODM. Na ODM imekuwa na baba. Baba ameachia, baba alikuwa ni spirit. Baba angeita mtu yote kwa mkutano. Watu wenyewe walikuwa wanakuja kwa mkutano. Baba alikuja akaungana na Ruto kwa hii broad based government na hakusema ya kwamba anavunja ODM. ODM ilikuwa iende mpaka kwa uchaguzi. Oburu hii hata hii power hii hatuelewi ni gani hiyo. Juu hakukuwa anaongea. Sifuna amebeba spirit ya baba. Sifuna akiitisha mkutano hapa saa hii, hakuna mtu atalipwa kwenda. Ama kuna mtu atalipwa kwenda mkutano ya Sifuna? Kuna mtu atalipwa? Kuna mtu atabebwa na basi? Hivyo hivyo ndivyo baba alikuwa. Baba angeita mkutano hata wapi, sisi wenyewe tunakanyaga mguu, tunafanya nini? Tunaenda. So Sifuna amebeba spirit ya ODM, Sifuna amebeba spirit ya baba. Na mwenye anasema Sifuna atoke kwa ODM, nani ako na makaratasi ya ODM? Nani Secretary General wa ODM saa hii? Ni nani? Nani Secretary General wa ODM saa hii? Si ni Sifuna? Sasa nani anataka kufukuza? Wewe utakuja kufukuzwa kwako. Oburu alikuwa wapi? Oburu ni nani kwa ODM? Oburu ni mtu amechukuliwa juzi kukuja kuharibu mambo ya ndugu yake. Yeye anabebwa kubebwa. Ni mzee, haezi ongea, haezi toa speech. Sifuna o, Sifuna yeye. Sifuna, mimi ni Sifuna mpaka mwisho. Asante.
Bwana, mimi ni kijana. Mimi si mzee. Mimi ni kijana. Nasikia vibaya wakati kijana mwenzangu anaongea mbaya kuhusu Sifuna kijana yetu. Mimi si Mluya. Mimi ni Mkisii. Lakini ukiangalia hata viongozi hapo nyuma, hata Ruto hakuanzia pale penye yako. Ruto alianza kutoka chini. Raila marehemu mwenye ameenda hakuanzia pale penye alifika. Kuna mahali penye alianzia ndio akafika hapo. Sasa kijana wetu Sifuna akijiinua tu pole pole amefika, ameonyesha kwamba huyu jamaa kuna uwezo wa kuongoza hii Kenya. Vijana wenzangu, mimi nawaomba tu, hao wazee wenye mnasifu, kesho kesho kutwa utawaona. Tumeongozwa na wazee miaka mingi, hatujaona matunda yoyote. Na tumeona vijana wenyewe kama Sifuna wamekuja, kina Babu Owino wameweza kutupea mwelekeo. Si mimi kama kijana na vijana wenzangu nawarekebisha sana sana mwenye ametoka hapa. Wewe support Ruto, lakini kwa section ya Sifuna hapo toka. Huyu ni kijana wetu mwenye anakuja na bado tuko nyuma yake miaka yote.
Na sio size yake.
Sio size yake. Huyu ni kijana wetu tunamsupport miaka yote. Sifuna tosha. Tosha. Sifuna tosha.
Tosha. Kwa majina ninaitwa William Ruto Damu Wetango la Mifupa. Na chama ni UDA. Yenye nafuata ni Ford Kenya. Na tamu ni mbili, imebaki miaka 5. Inamaanisha ni 2 term. Ai, hii ndio naongea bro. Tulia. Na Mheshimiwa Spika, nimekuja hapa kusema ya kwamba hii siasa ya Sifuna hii haina mwelekeo. Tayari imezimwa.
Wacha ongee.
Mr. Speaker, vile ninaongea saa hizi Sifuna amezimwa, hasikiki tena. Mr. Speaker, nimeona leo Sifuna amejaribu kuomba msamaha kwa Oburu Odinga. Amepiga simu amsamehe, lakini Oburu Odinga hajashika simu. Amejaribu tena, amepigia Junet Mohamed. Junet amekataa kushika simu.
Akwende.
Mheshimiwa Spika, nimeona ni kama Uhuru Kenyatta pia amejua hakuna mahali Sifuna ameenda. Na ndio sababu cheki ya hii mwezi Uhuru Kenyatta hajapeana kwa Sifuna. Sifuna ameamua kurudi nyumbani.
Arudi.
Na Mheshimiwa Spika, nasema mahali Oburu Odinga yuko, Mheshimiwa Sifuna nimeona sasa ameona mbele mambo yake haitaenda vizuri.
Ameamua kurudi nyumbani, na chama ni UDA na ODM ukiongeza na Ford Kenya.
Our son, welcome back. Thank you.
Wengine hawa ni wakuletwa na wataisha.
Vifaranga vya kompyuta.
Wache niwaambie mara ingine ya tatu ya kwamba wale wa kusema William Ruto one term, William Ruto one term aende wapi?
Exactly.
Aende Sugoi kwa nani? Kama anaenda Sugoi kwake na yeye mwenyewe ndio server ya IEBC, anaenda kama nani? Yeye mwenyewe ndio maajiri ya IEBC, anaenda kama nani? Kura yeye mwenyewe ndio atahesabu, anaenda kama nani? Mheshimiwa Spika, nawaambia kwamba mupende msipende, mupige kura yoyote mwenye mtapigia, mjue mwenye tunaapisha ni William Samoei Ruto, hakuna mwingine.
Yeah.
Asante.
Kama hivi. Okay, bunge power. Bunge power. Power. Bunge power. Power. ODM power. Power. Iko sawa. Mimi nasema hivi, kwa majina wanaitwa ODM damu, na mimi nataka kuongelea mjadala inaendelea.
Teteo Oburu kwanza.
Jambo la kwanza, mimi sikatai Sifuna ni ndume kwa watu wengine, iko sawa, it is your right. Kama mimi ni mtu wa Raila na Raila alienda akaniwachia nani? Oburu. Huyo ndio kiongozi wangu. Mimi nataka niwaambie wafuasi wa Sifuna, Sifuna is a good gentleman, hatukatai, lakini chama si ya Sifuna. Pole kwa hiyo. Chama ya ODM ni ya wananchi wa Kenya, ni kama sisi ndio watu wa chama ya ODM. Sifuna being a secretary of ODM doesn't mean Sifuna owns ODM. Are you together? Sifuna alipewa kazi na baba wetu ambaye alienda. Na Sifuna is not the first person kukuwa SG wa ODM. Tumekuwa na Ababu na Mwamba. Alikuwa more popular than even Sifuna. By the way, Sifuna, I want to tell you today, Sifuna without ODM is nothing.
Sasa anaongea kitetea ODM.
Are we together?
Anaongea kitetea ODM.
And if you want to know, ukitaka kujua, nyamaza wewe.
Anatendea ODM. Hawezi ongelea ODM.
Ukitaka kujua Sifuna is nothing without ODM, ukitaka kujua Sifuna is nothing without ODM. Tuliambia Sifuna hivi, hii chama ya ODM si ya mama yake. Unaelewa? Hii chama ya ODM, unasikiza? Ni chama ya wananchi. Si chama yenye akitaka anaenda anaropoka anaropoka anaropoka. Na tukamwambia hivi, if you cannot go, if you want to go against our party,
Mzee zima tojo kama unatupiga picha.
unasikiza? Kama unataka ku go against our rules, wewe jiondoe. Na kwa hii Kenya tuko na many parties. Baba alifightia hii parties, kina Orengo, kina Matiba walifightia hii multi parties. Iko. Tuko na DAP ya Uhuru Kenyatta na analindwa na Eugene Wamalwa hapo. Haiko. Tuko na Wiper Ukambani iko. Tuko na hii ya masikio kubwa hii, koti kubwa iko. Sifuna is not a must asimame na chama ya ODM. Kama yeye ni mwanaume, kwa nini anaenda kotini? Si aenda unde chama. Akuje nayo. Na hana pesa. Hana pesa. Akitaka kusimama, wao ambao wanasema Sifuna ni mtu, ati nimesikia mtu mwingine ama anasema Sifuna ako na ni certificate ya ODM. Alitoa wapi? Alitoa wapi?
Nadhani ODM ni chama merry-go-round.
ODM si ya chama merry-go-round bro.
Chama Raila bwana.
Ile ni chama imekaa miaka 10 before uzaliwe. Eh? 20, I mean, sorry. Miaka 20 before.
Solcom wewe umezaliwa. 2000 ulikuwa.
Kwanza nimalize. Wacha nimalize. Sasa iko hivi. Tumekubali, tumeadmit kwamba Sifuna alikuwa katibu mkuu wa chama cha ODM.
Hata wewe unajua.
Hata mimi na admit.
Hata mwenyewe anajua.
I know, najua.
Vijana wa Homa Bay challenge hiyo jamaa.
Lakini iko hivi, eh? Sisi kama watu wa ODM hatunanga ubaya na watu. And that's why during the time tuliambia nani set aside, I mean anaitwa nani? Huyo Mluya, Ababu na Mwamba.
Babu na Mwamba anasema
Until to the date, Ababu Raila alikufa kama Ababu na Mwamba ni rafiki ya Raila. Hatunanga ubaya.
walifanyako na Raila mkutano mwingine kweli tangu atoke.
Huwezi ona, lakini hata wakati baba alikufa, hata wakati wa babu alikufa, Raila babu alienda kupiga sorry na vitu zake, si ndio?
Mimi natoka Busia.
Nikuoneshe meeting amefanya juzi.
Kwa hivyo tunaomba
Ikuwe na vita.
Sifuna kitu moja. Bunge please order. Tunaomba Sifuna hivi.
Akitaka kuondoka, mlango wa tumefungua wazi. Sifuna, enda in peace na we wish you good luck. Enda upige kelele, at long last tutajua mwisho wako ni gani. Sawa sawa, asanteni sana.
Bunge power. Power. Bunge power. Power. Kwa majina ni Simba Junior, mtetezi ya wanyonge, Kenya and abroad. Point number one, nataka kuambia Wanga, Gladys Wanga hivi. ODM si yake, ni ya watu wote na tena ni ya Kenya mzima. Capitol Hill si ya watu wa ODM, hiyo ni kitu ya Raila Amolo Odinga. Awachana ni mambo ya kutisha nani Winnie Odinga. Sasa msichana akitetea mali ya babake, si ati ye wewe unakuja kumpinga. Hatuwezi kubali na kitu kama hiyo. Point number 2. Mimi ni mfuasi wa Sifuna ndani ndani ndani. Sifuna ndani ndani ndani. Wanasemanga ati sisi hatuna agenda. Agenda number 1, direct point number 1. Tuko na kitu yenye inaitwa nini? Bwana wewe tulia bwana. Point number 1, direct university entry. Hakuna kitu yenye ati nini, ati unakuja na kitu yako unasema mimi ndo nilitengeneza kitu kama hiyo. Unaona? Sasa watu wenye wanasema hatuna agenda, agenda number 1 tuko na kitu yenye inaitwa direct university entry. Number 2, dawa kwa hospital hatunanga dawa. Hata saizi ukienda kwa ma hospital hautapata dawa hapo ndani. Saa haifanyi, tutarudisha yenye kitu inaitwa nini? NHIF. Tunataka NHIF, hatutaki nini? SHA. SHA haifanyi kazi totally. Shida yenye tuko nayo tena kwa broad based government, hatuna ukizaa mtoto ni kama unaenda kwa hospitali unanunua mtoto ingine tena. Eh? Bili yenye tuko nayo hapo ndani ni ngumu sana, hatuwezi peana nini mimba kwa nyumba yetu juu hiyo ni ukweli bwana. Sasa utapeana mimba aje na ukienda kwa hospital unaenda kununua mtoto? Hiyo sasa ni nini? Hatuna pesa ya kununua nini watoto. Hiyo ni ukweli bwana. Hiyo ni ukweli bwana. Tuseme tu ukweli, hata kama ni nini, tuseme tu ukweli juu tuko kwa one term. Sasa kama wewe uko kwa two term, kuja tu tuambie venye tunapata nini, tunaweza usaidizi kutoka huko kwako. Tuseme tu ukweli, tusidanganywe. Tunajua tu serikali ni ngumu, lakini tutafanya nini? Tutajikaza, tunakaza tu kwa sababu hatujaingia kwa serikali ndani. Hata Raila mwenyewe alisema musiingie kwa serikali nyinyi wote. Na Sifuna ni mtoto wa Raila Amolo Odinga. Hiyo ni ukweli. Tuseme tu ukweli. Sifuna ni mtoto wa Raila Amolo Odinga. Mupende msipende, Sifuna ni mtoto wa Raila Amolo Odinga. Hata kama tuna chama, tutamwongea na yeye afanye nini? Atengeneze chama yake ili akuwe na nini? Nguvu. Asanteni sana.
Power! Huyu ni Luka Wanyonyi mwenyewe, mzaliwa wa Bungoma, lakini ni mkaaji wa hapa Eldoret, hapa Uasin Gishu County. Hapa ndio penye natafutia at least kakitu kapatikana, ama watoto waume. My friend, mimi nakuja kukosoa huyo chama mwenzangu huyo wa yellow huyo. Kukuja hapa kutuambia ati Ruto ndiye mwenye ako na sijui tibu sijui yako sijui na hiyo ni demokrasia, ati sijui masafa ama nini. Hiyo ndio demokrasia. Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia waachia sisi wa Kenya tuamue. Kama unajua unatosha tutakupea. Na kama unajua hutoshi hatutakupea. How come? Ukikatalia ndio unataka hadi kusema ati wewe ndio, hiyo ni kusema nini?
Wacha nikuje wewe kwa Wetangula mwenye amesema wewe ndio mfupa. My friend, wewe umekaa kwa serikali, mimi nikisaliwa huko. Afadhali hata Mr. Kombo na Bifwoli Wakoli. Kwa nini Bifwoli Wakoli aliona miaka imetosha, wacha niende retire? Time limit ya kufanya kwa serikali. Si inakuwa mtu akishafikisha miaka fulani anaenda nyumbani. Wewe naye kwani wewe utakaanga tu hapo hapo? Vijana sisi nasi tutafanya nini? Wakati Sifuna anaamuka, hey.
Uko na miaka ngapi? Wacha kumsulumu jamaa, wacha jamaa ongee.
Wakati Sifuna anaamuka unaanza kupiga vita.
Wacha jamaa ongee.
Epo angalia kwa mfano. Angalia kwa mfano pale penye Mheshimiwa Raila amekufa. Hakuamusha kijana, hakuleta hivi kijana hivi, aseme ndio hii. Lakini kijana mwenye alituachia tunajua ni moja, anaitwa Sifuna. Na mimi ndio Sifuna. Na Sifuna usijaribu kujitwa. Wewe ndio Sifuna. Wewe ndiye nini? Spiriti ya papa imeamukia kwako.
Sifuna!
Na usitishwe na usifikirie ati tutakuacha, tuko na wewe.
Sifuna! Sifuna, tuko na wewe.
Pamba utakuwa pamba.
Sifuna!
Sifuna tosha.
Bunge power! Bunge power! Unajua mimi nashangaa hapa hivi vile mnaongea, yaani mnanifurahisha na mnazidi kunifurahisha. Yaani wakati mtu hata hajasema anataka upresident, anataka nini, na mnajua sisi tumejua chenye anataka, lakini nyinyi mmekasana tu Sifuna, Sifuna. Yaani ni sawa na umepanda gari unaenda penye mtu hata ajui anaenda wapi. Bwana wa Kenya bwana, mwacheni kuchanganikiwa bwana. Alafu kitu ya pili bwana, mnajua mnashindana, mnataka kushindana na nani? Mnataka kushindana na mtu anaitwa William Ruto. Huyu jamaa hajai faili mtihani. Fuatilia yeye vizuri. Hajaipanga kitu kikakosa kupangika. Wachana hao watu wengine unaona wanapanga. Tulikuwa na mtu kama Matiang'i juzi nimesikia akisema hapa ati alichunga mitihani. Ati sasa kura atachunga vizuri. Unajua wakati hiyo anasema alichunga mitihani. Tumekuja 2022, sijui alikuwa wapi kuchunga kura ndiye atachunga 2027. Na pale alikuwa minister wa interior. Sasa hii ni mtu raia wa kawaida atachungaje kura? Sisi tunawaambia bwana, watu ya one term, bwana mjipange bwana, hakuna bwana, na mnaangalia watu wenye mnataka kushindana nao bwana. Hii kitu tumemaliza mapema, gari ya Singapore imeanza. Gari ya Singapore imeanza. Hapa ni two term. Hii mambo ingine hii paka unajua nashangaa, nawashangaa sana bwana. Ana hata wakati watu mnaanza kusema sijui Sifuna hii, naona mmechanganikiwa. Juu hata hamjui ni nani mnasimamisha. Yaani hamjielewi nini? Hamjui ni nani mnasimamisha. Lakini ole wenyu tu, sisi tunajua gari ya Singapore imetoka.
Kwa majina ni Boniface Opana. Nilikuwa nasema hivi, mwenzangu ameongea hapa about two term, lakini sisi upande wetu tunasema ni one term. Sababu gani? Sifuna is a one person who alikuwa na Raila hapa kwa hapa. Sifuna alikuwa na Raila, Oburu Odinga hakuwa aisema chochote wakati alikuwa na Raila. Saa hii Raila amekuja ameenda mchangani, ndio Oburu Odinga anajitokeza anasema chama nimeachiwa na mwenzangu Raila Odinga. Alimwachia chama kama nani? Chama tunajua ilibaki kwa Sifuna, si ilibaki kwa Raila, kwa Oburu Odinga. Oburu Odinga aenda akiendanga, si hatumjui. Juu hata akisema anataka udeputy pale hivyo, huyu jamaa atamfinya na ataweka mwenye anataka pale. Huyu hawezi kaa pale. Oburu Odinga aenda akienda. Sasa tunahangaika hivi, tunaambiwa SHA SHA, you must use a SHA. But ukifika hospitali hakuna madawa. Sasa tunaambiwa vitu gani hivi? Sasa tunajua Sifuna ndio tunaweka yeye mbele. Sifuna asimame na chama chake. Tuko nyuma ya Sifuna. Mimi ni Sifuna. Tosha.
Kwa majina naitwa James Adika, nikiwa mtu wa Huruma pande eldoret. Kwanza nakashifu huyu ndugu yangu kwa maneno yenye anasema Sifuna. Sisi kama wafuasi wa Sifuna, sisi tumejua Sifuna ako na mwelekeo na ni kijana mdogo na ako na changes. Sasa wakati unakuja kutuelezea unatuambia ati Sifuna atoke kwa ODM, hiyo inamaanisha nini? Sisi tunajua ODM Mzee, nini mbaya?
Ongea, achana
Ndio mimi nasema sisi kama Sifuna na sisi kama wafuasi wa Sifuna tunajua mzuri Sifuna ni kiongozi wetu, na sisi tunapenda Sifuna, na vile tunapenda Sifuna tujakataa mwelekeo yenye amechukua kama yeye seneta wa Nairobi. Na sisi tulikuwa naomba hata hiyo kiketi cha Nairobi cha Senate aachane nacho. Afanye nini? Atutetee huko juu. Sisi tuko na haja na huko juu, hatuna haja na mambo ya Senate. Juu yeye ndio kiongozi tumeona supavu mwenye anaweza sindana na Ruto upande wa opposition. Ni hayo tu kwa machache.
Baya, yaani kwa sababu kuna vitu mingi zinaendelea. Vile Kenya kuna so many reforms. Angekuwa mtu mmoja, one of the person to tackle those reforms. Sana sana upande ya mashamba huko nakuanga na conflict between the Kipsigis, the Masai and the Kisiis pande hiyo, na angekuwa mtu mzuri wa kutatua hiyo, lakini tunaomba Mungu haitaendelea hiyo conflict, itakuja kuisha na hao watu wa hizo jamii za pande hiyo tuweze kuishi kwa amani. Ile kitu ingine ningeongea juu ya siasa ni mi naona siasa zimeanza mapema, it's too very hurry, na actually si makosa kuanza siasa mapema, lakini inajulikana vizuri kukiwa na siasa na vile zimeanza mapema hivi, kwa sababu nikiona upande wa opposition they were very serious campaigning na government pia campaigning, which means kukiwa na siasa na zikiwa zimeshika zimepamba moto, hakukuangi na development. Na mimi ningeomba at least kama wangepunguza hii mambo ya siasa, hii mwaka ishe, alafu by January siasa yaanze hapo, tukielekea uchaguzi August 2027. Lakini kwa sababu imeanza na imeanza kwa mapema, inaonekana wako na pesa ya kutumia, lakini ni vizuri zile projects zenye zilikuwa government inaendesha ziweze kuendelea actually, kwa sababu zingine ni sensitive na ni za kusaidia mwananchi. Ukiangalia mabarabara imeharibika, mvua inanyesha mingi, na ni vizuri kwa sababu government imesema hii ndio wakati ya kufanya hizo ma projects, at least wapumue kidogo na contractors wapewe nafasi waunde barabara. At least hii barabara zikiachwa hivyo na pengine kuenda kwa election, inamaanisha kujiandaa kufanya mabarabara for the after election ita take time na wananchi wataumia. Na mabarabara inasaidia kwa vitu mingi, inasaidia mkulima, inasaidia businessmen, na sana sana barabara ndio transport na transport ndio everything. Kwa hivyo magari itakuwa ikiharibika, marori inaharibika, pickups, kila kitu, kwa sababu hakuna barabara. Kwa hivyo inamaanisha business na hata mkulima kupeleka vitu kwa soko itakuwa ngumu, na vitu zingine zitakuwa zile perishables zitakuwa zikiharibikia kwa mashamba na si wise. Kwa hivyo ni vizuri waangalie mabarabara sana sana mashambani, ile imeharibiwa na mvua iweze tengenezwe. Kwenda kwa election ya kumaanishi kila kitu itasimama. Kwa hivyo ningesihi serikali at least iangalie pande hiyo, ndio mkulima asiumie, ndio mwana businessman wasiumie, Wao wanaweza kufanya business kwa njia ile inatakikana, wasikuwa wanaenda losses. Kwa hayo ninaomba kama siasa tunaendelea nazo, I wish them well.
Power. Bunge power. Kwa majina naitwa Dennis Masinde, mkaaji wa hapa Huruma, Uasin Gishu County. Mimi pia ningesema hivi upande wa Sifuna. Sifuna nikiangalia siasa yake kulingana hata venye ndugu yangu wewe unaongea hapa unakashifu Sifuna. Sifuna ako sawa. Na siasa ya Sifuna sijaona kama kuna makosa mahali. Ni mtu ambaye amesimama na msimamo mpaka mahali penye amefikia. Isitoshe saa hizi wakati tunaongea hivi, wakati wanasema ODM, Sifuna hajakatalia ODM. Na Sifuna pia alikuwa amelelewa hapo kwa ODM. Na hivi karibuni Sifuna ataunda chama. Mnasema Sifuna hana watu, Sifuna pia ako na watu. Na hata saa hii akiunda chama, akifomu chama yake saa hizi, in fact mtaona ile mikutano itafanyika ni kubwa sana hata kuliko yenye iko saa hizi. Kama mimi mmoja wao wa Sifuna, mimi ndio Sifuna hapa Huruma. Asanteni.
Order, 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 kiongozi aongee. Wewe nani? Umeshatoa point, ukiongea sana utadilute point yako na ni point smart.
Haya, bunge power. Bunge power. Mimi ni mtu wa Sifuna damu. Lakini kuna kitu moja nimesikia hapa. Kitu ya kwanza wamesema Sifuna hiyo chama kama anaweza toka hiyo chama si ya mama yake. Sijui kama umesikia speech ya huyo jamaa.
Nimesikia.
Yeye ndio imefanya nikachamka ndugu yangu.
We don't have apology.
Yeah. Sasa mimi nataka kujua kitu moja. Amesema hawezi tubombeleza na hawezi bombeleza Sifuna. Na sisi kama Sifuna, mimi naweza ambia Sifuna kama amesikia, kama itamfikia. Akae akijua, akae kama Gachagua. Gachagua vile alitoka hivi, pap UDA. Alikimbia akaunda chama. Na Sifuna akitaka kuwa popular na aonekane. Wakati ametoka, wakati anasingangana kwa ODM ati anachunwa, anasema anapigwa, anafanyiwa nini? Hapana, wewe ni mwanaume. Tafuta njia, unda chama, kuja, unda nyumbani Western. Kitu cha kwanza, ako na natembea hapa chini. Siko natembea. Siko natembea hapa chini, wanaweza shikana na waongee na wafanye kitu. Aunganishe huko Western kwanza, waunde nyumbani, wakienda mahali kwa meza wakiongea kuna chama, wanaweza enda wapige hesabu. Mimi niko na hii nimekuja. Wewe Gachagua umekuja uko na hii. Wewe umekuja baadaye waunde mane. Lakini si ati unatembea tu unasema sijui ODM ODM, hapana. Unda chama kama Gachagua. Gachagua sasa alipiga piga nduru lakini akaunda yake. Sasa hii ako mbele. Hiyo mimi ndio nimemwambia, naweza ambia Sifuna.
Mimi Jacob, hapo acha waoga. Bunge power. Mimi kwa majina naitwa Sylvester Ouma, mkaji wa Huruma. Nataka kuambia Sifuna alilelewa kwa ODM. ODM ni chama, ni kama nyumba ya baba yake. Na kama mtoto huwezi wacha nyumba ya baba yako ianguke, lazima uilinde. Na kulingana na uwezo ya Sifuna kufika mali yako, ni Raila vile amemlea. Na hiyo ina maana nguvu yenye yako nayo ni ya kuvuta wao watu waweke pamoja. Ndio maana Raila alimwacha akiwa hapo. Sasa akisema anataka kutengeneza chama sahihi, bado lazima akuwe na msimamo wake wako hapa, ndio baadaye aeleze watu. Sisi kama wabunge tukiwa kwa bunge hapa, hatuwezi force yeye kwa atengeneze kwa sahihi. Anajua kitu yenye anajua, ikifika wakati yake ataifanya. Na kwa hii siasa ya Sifuna, watu wote wenye mnaona hapa sahihi, huyo ndio kama baba mwenye amebaki sahihi. Na tukisema kwa nini baba, yeye ndiye ana uwezo ya kuunganisha hii hawa kabila zote zenye mibaki kwa sahihi. Hiyo ni nguvu yenye ako nayo sahihi. Sasa asianze kulegalega aende huko, aende huko, aende huko, hapana. Atulie hapo na alinde nyumba ya baba yake kwanza. Baadaye.
Okay. Bunge power. Bunge power. Mimi swali langu inakuja hivi, ambapo ningependa kuuliza bunge ya kwamba kuna kitu nimeona imefanyika Nairobi, hiyo flood. Je, pale nyuma Rigathi Gachagua alisema maneno ya drought watangaze kama national disaster. Swali langu inakuja, hii flood yenye imefanyika Nairobi, nyinyi kama wabunge mnaonaje, itangazwe kama national disaster ama hiyo ni normal? Asanteni.
Mimi narudi nyumbani. Kuna mtu amesema hapa ati yeye Mluya anachakua watu wa maendeleo, na mimi napinga. Sababu gani napinga? We huwezi kuwa na maendeleo na unaenda kuomba kwa mtu na una uwezo ya kuchukua kiketi mwenyewe ukawe hiyo maendeleo kwako. Hiyo mimi napinga. Na nikirudi kwa jamii zingine ambazo zimeheshimiwa, zinakuwa na mtu anaitwa komanda. Sisi walio tumejitanganya, mtu akikuja tunatoa yeye shati tunaangalia. Lakini jamii zingine ziko na komanda moja, akiambia watu yao ni huyu na imeisha hivyo. Kama jamii ya Wakale, jamii ya Wajaluo, jamii ya Wakikuyu, na unaona amesifika kisiasa. Sikiza, sikiza, nyamaza, utakuja kuongea hapa. Nikirudi nyuma uangalie Raila amekuwa hapa Nyanza, au waangalii mtu. Raila akikuja akiinua mtu mkono hivi, au alipita ama akupita, Wajaluo wanapigia yeye. Sikiza. So na ndio Raila anaenda kwa negotiation na Waluya mlikuwa nyuma yake, anatumia nafasi yenu sababu mko na umoja, anajenga Kisumu na nyinyi hamuna kitu. Mkuja mkue pamoja. Kitu ya pili, naleta mfano kama hapa. William Ruto amekuwa hapa, mwenye amesema ni huyu, ni huyu, ndio inampea nguvu. Na inampea nguvu, anafanya maendeleo hapa kama rais. Ukiwa rais, wewe ndio utaamua. Ile maneno mnaniambia Waluya ati tunaangalia mtu mwenye ana perform na anaenda kupika kwa mkoti kwa mwingine, na instead wewe mwenyewe una numbers ya kuchukua uongozi uende uchenge nyumbani. Hiyo ni utoto mnaambia watu. Ati mbunge anafanya kazi aenda apika makoti kwa mwingine, na mko na kura ambayo inafaa, mkipika pamoja mnaweza chukua uongozi ya rais na mfanye vitu yenye mnataka. Sisi hatuna kitu Kakamega. Ruto amejenga hii Eldoret sababu ni rais. Tumeona Moi akileta airport hapa, akileta pipeline hapa, akileta Central Bank hapa na vitu vingine sababu ni rais. Na wewe unataka uende upige makoti kwa huyo mtu anapeleka vitu kwao. Waluya mkae pamoja, mkuwe na captain moja na mkomande watu wenu, tuende tuombe kiketi ya rais, tufanye mambo yetu nyumbani. Yes. Asanteni.
Sawa. Asante. Haya, next speaker. Hakuna speaker.